Jua kwamba Mungu anatupenda kutokana na vile ambavyo anatusaidia hata eneo ambalo hatukustahili huo msaada. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumanne ya leo ambayo ametupa, ametujalia. Si kwa matendo yetu, lakini ni kwa sababu ya rehema zake na huruma zake nyingi alizonazo juu ya maisha yetu. Yesu anasema
Konda Kijaruba.
kwamba saa yaja ambayo wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atalipwa sawasawa na stahiki yake, atalipwa sawa na matendo yake, atalipwa sawa na yale ambayo ameyafanya. Anasema kwamba saa yaja ambayo walioko makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atalipwa sawasawa na stahiki yake ilivyokuwa, atalipwa sawasawa na matendo yake ambayo aliyafanya, kama ni matendo mema ama kama ni matendo mabaya. Watu wa Mungu, ni vyema tujue kwamba uhai tulionao, uzima tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Sisi kama wanadamu tuna mwanzo wetu na tuna mwisho wetu, na sisi kama sisi hatujui ya kesho ama anayoweza katokea baadaye, japokuwa tunaweza tukawa na mipango ya baadaye ama mipango ya wakati ujao, lakini anayejua kabisa kesho yetu na baadaye yetu na wakati mwingi ujao huko mbele ni Mungu peke yake. Lakini Mungu anatukumbusha nini siku ya leo ama kila paitwapo leo? Mungu anatukumbusha sisi kukaa kwenye wajibu ambao alitaka tukae, alitaka tuwemo ama tuonekane katika wajibu huo. Ni vyema ujue ni kwamba hata kama unasema kwamba Mungu yupo ama hayupo, lakini ukifanya mema, ukifanya vizuri ni kwa ajili yako na ni kwa faida yako mwenyewe. Ukifanya vibaya ni kwa hasara yako mwenyewe. Iwe Mungu nasema hayupo, unaamini Mungu yupo ama hayupo, lakini ni vyema ujue kwamba jambo lolote ambalo unalifanya ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na maandiko yanasema kwamba maana kila mtu atalipwa sawasawa na yale ambayo ameyafanya ama yale aliyokuwa aliyoyatenda. Kitabu cha Mhubiri anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla za karibia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika miaka hiyo. Anaposema kwamba siku za ujana wako, hana maana tu anaongea na vijana peke yao, lakini anaongea na moyo wa kila mtu ama nafsi ya kila mtu, kwamba ni vema jue ama tambue kwamba hakuna jipya chini ya jua, bali yote yaliyoko sasa yanayofanyika sasa, unayoweza ukawa unayafanya ama nayeweza nikawa nayafanya. Kuna watu ambao waliyafanya mambo kama hayo, lakini mwisho wao ulikuwa sawa na yale ambayo walikuwa wanayafanya ama wanayatenda kwa namna moja ama nyingine, kama yalikuwa mabaya ama kama yalikuwa mema. Yesu anasema tena, saa yaja ambayo wafu walioko makaburini wataisikia tena sauti ya mwana wa Mungu, ambayo kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Aliyeua atalipwa sawasawa na kile ama yale aliyoyafanya. Aliyeiba, anayefanya mambo yote mabaya, anayeteka watu, anayeua watu, anayeumiza watu, anayeonea watu, atalipwa sawasawa na yale ambayo ameyafanya. Kwa sababu ni vyema tujue kwamba nje na maisha haya kuna maisha mengine, lakini maisha yale ambayo ni yale ambayo maisha yajayo ambayo ni baada ya maisha haya yenyewe yatategemea ama yataamua kutokana na vile ambavyo naishi leo. Yale ambayo nayafanya, yale ambayo nayatenda ndiyo ambayo yataamua baada ya maisha haya ni wapi ama ni eneo gani. Watu wa Mungu, tunakumbushana, ni vyema tujue kwamba sisi ni wanadamu na duniani tunapita.
Na ni vema tujue kwamba Mungu kwa nini ametuacha hai, ametuacha hivi tulivyo. Na ukilinganisha kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao huenda tulikuwa nao ama tulikuwa tunawapenda sana, lakini hatupo nao. Na hata kama tunaweza tukawa tupo nao, basi huenda wapo kwenye hali mbalimbali za maumivu ama mateso hapa na pale. Wengine anaumwa, wengine wamelazwa hospitalini. Kama mimi naweza nikawa naenda kazini ama na uwezo wa kukaa hivi nilivyokaa, kuna watu ambao hawana uwezo wa kukaa. Naweza nikawa natembea naenda mahali, kuna watu ambao hawawezi wakaenda mahali sawa mimi hivi nilivyo ama wewe ambavyo naweza ukawa uko hivyo. Na jambo lolote nasemaga kwamba ambalo limempata mtu yeyote yule wa aina yoyote yule, mara nyingi inakuwaga ni indicator ya kunionyesha ya kwamba kama lile limemfikia yule, hata mimi linaweza likanifikiria kwa namna moja ama nyingine. Mungu anatukumbusha nini? Ni kwamba anatukumbusha kwamba tukae kwenye wajibu ule ambao tutakiwa kukaa ama kuonekana katika huo. Tufanye yale ambayo tulipaswa kuyafanya ama tuliyotakiwa tuyafanye. Sasa mgogoro unaweza ukawa unasema kwamba yale ambayo tulitakiwa tuyafanye ni yapi hayo? Ni kwamba lile ambalo ulitakiwa ulifanye ni lile ambalo sasa hivi unavyofanya na baada ya kufanya na siku zako zote ambazo utaendelea kuishi duniani hautakuja kulijutia kwa namna yote ile, lakini utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unajifurahia kwamba I say, kwa kweli mimi kufanya jambo moja mbili tatu, kwa kweli sikukosea, yani mojawapo ya eneo ambao niliamua vizuri ni lile, kwa kweli lile nilifanya, lile nilifanya. Ni sana pale ambapo unaweza ukawa unamsaidia mtu aliye katika hali ambayo ni ngumu ama ni mbaya, umemsaidia vile ambavyo maisha yako yote utakavyokuwa unaona yule mtu anaendelea vizuri kwa sababu ya msaada uliomsaidia, vile ambavyo utakuwa unaona anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, we mwenyewe lazima utakuwa unajifurahia kwamba ise nilifanya jambo jema sana. Watu wa Mungu, dunia tunapita, uhai tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna chochote ambacho kinadumu milele isipokuwa neno la Mungu na Mungu mwenyewe, na yale ambayo utakuwa unayatenda na yale ambayo utakuwa unayafanya. Duniani tunapita, tunapaswa kuyafanya ama tulipaswa kuyafanya yale ambayo tutakiwa kuyafanya, yale ambayo tukiyafanya sasa hivi hatutakuja kuyajutia kwenye maisha yetu yote, ambayo ni mema kwa namna moja au nyingine. Lakini Yesu anasema mahali fulani kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote, kwamba wanadamu ama mwanadamu bila Mungu hawezi akafanya yale ambayo alitakiwa kuyafanya, hawezi akafanya mema kwa namna ambayo alipaswa kuyafanya ama kwa kiwango ambacho alitakiwa kuyafanya. Ndio maana huenda wengi tunakosea makosa mengi ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu, tunavyokosea kuongea, kunena, kujibu, tunavuta mibangi, tunakunywa vipombe, tunafanya umalaya, tunafanya uchafu hapa na pale. Sio maeneo yote kwamba tunakuwa tunapenda tuyafanye ama tunakuwa tunapenda kufanya vitu kama hivyo. Lakini tukishapungukiwa na neema ya Mungu na huruma za Mungu, msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, lazima tutajikuta tunakosea ama tunafanya makosa kwa namna moja ama nyingine. Lakini natangaza kwamba Mungu aliyetusaidia kwa sehemu ama msaada wa Yesu uliotusaidia sisi kwa sehemu, unaweza ukayasaidia na maisha yako wewe mwenyewe. Ni kwamba katika yote ambayo unayafanya, mtangulize Mungu. Naamini Mungu anaweza akawa msaada kwenye maisha yako, msaada wa imara sana kwenye maisha yako. Lakini peke yako, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe na yote yule, peke yako hauwezi. Unahitaji msaada wa Mungu, msaada wa Yesu ambao unaweza ukaleta ukombozi juu ya maisha yako, ukakusaidia wewe kuishi maisha ya kupasayo ama upasavyo kuishi ama.